Ligi ya Tanzania iko na professionalism sana. Kwa hivyo tuna ma professional tofauti na Uganda. Uganda unawezi kuona kama timu kama 12 hazina hata professional moja, wanachezea na wale local players, lakini hapa tuko na maprofessional kutoka Kenya, Ghana, Zimbabwe, Nigeria, so kwa hivyo Congo, kwa hivyo ligi ni professional. Hii Serengeti Women's League iko professional sana. Ukiwa na wachezaji kutoka different countries, hiyo ligi inakuwa ngumu sana. Kwa hivyo tena na kingine huko Uganda tunachezesa watoto ya shule sana. Hapa tuna senior players, eh? So kwa hivyo ligi inakuwa ngumu sana. Na kingine huko Uganda tunacheza, tuko na timu chache outside Kampala. Timu zote ziko Kampala. Hapo natembea Mwanza, Arusha, Lindi, Iringa, so Dodoma. Unaona hii ligi ni ngumu sana.
Labda kwa upande wako wewe unahisi kifanyike nini ili kuongeza ubora huu sasa ili ligi ya Tanzania ionekane kuwa ndo ligi bora Afrika? Ni kitu gani kifanywe au kiongezwe?
Mi nafikiri Federation TFF ikiongeza timu zikuwe kama timu 15, tutapata wale wachezaji watapata na chance ya kucheza mpira mingi, na mchezaji akicheza mpira mingi anabadilisha nani talent yake, eh? Lazima ana improve kwa talent kama amecheza mpira mingi, lakini msimu hii timu zimekuwa ndogo sana, anacheza mpira tisa, first round imeisha. So kwa hivyo kuna wachezaji wengine hawajapata chance ya kucheza, na kingine wakiweka ile FA Cup, unajua hata tuna wachezaji tuna groom kama uko na wachezaji younger players under 17, lazima ukipata hiyo FA unawapatia mechi zingine wacheze, wapate nafasi ya kucheza. So kwa hivyo wakiintroduce kikombe chingine kama FA ya women itakuwa nzuri sana na mpira itapanda juu. Kwa hivyo wachezaji watacheza mpira mingi sana, lakini hapa tunacheza ligi pekee, na huko naenda kupambana na timu kama I mean, Kampala Queens kutoka Uganda wanacheza, wako na vikombe vitatu, wanacheza ligi, wanacheza FA, wanacheza Mama Baker Cup. Kuna bibi moja alianza mpira UG, wanacheza hiyo kombe tena. Sawa, kwa hivyo hao wanapata na chance nyingi ya kucheza, hapa tunacheza mpira mchache.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante.